Karibu. Monalisa.
Naomba unisaidie maji.
Monalisa, kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sikuelewi?
Uwepo wangu kwako ni kwa sababu nahitaji msaada wako.
Msaada? Msaada gani?
Irene, nahitaji msaada wako, lakini sihitaji mtu yoyote ajue kama niko hai. Nataka wabaki waamini kuwa nimekufa.
Monalisa, unajua ni kitu kigumu sana, lakini kwa sababu mimi ni rafiki yako, ni mtu wa karibu yako, niko tayari kukusaidia. Nitahakikisha nafanya kila kitu kwa ajili yako.
Nashukuru.
Habari yako kaka? Kaka. Sana, nimekushtua sana. Sikukusudia.
Ah, usijali kwa sababu kama usingenishtua labda ningesikilizia ishakuwa asubuhi.
Unaonekana upo kwenye mawazo sana, ila usijali, ndio ukubwa.
Karibu kaa.
Asante. Okay, by the way, naitwa Irene. Nilikuja hapa kutembea tembea nikakuona umekaa uko mwenyewe.
Ah, nashukuru kukufahamu Irene. Mimi naitwa Michael.
Oh, nashukuru kufahamu Mike. Oh, sorry, Michael.
Usijali, ila umenikumbusha mbali kidogo.
Wifi
Haujakosea, ila ni miezi 4 sasa hatuko naye.
Jamani, inasikitisha sana. Oh, pole sana Michael. Ila nikwambie kitu, unatakiwa uwe mtu mwenye furaha sana, kwa sababu hata yeye alipo anatamani ufurahi, uenjoy ili apumzike kwa amani.
Yaani unavyoongea hivyo utazani labda unamuona, ila Nitafanya hivyo kwa sababu ya hili nikasema.
Sio kwa sababu ya ile nikasema, Michael, unatakiwa uwe mtu mwenye furaha sana.
Karibuni.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Karibuni.
Asante.
Ngoja nimalizie malizie. Michael. Mwanangu mie wewe.
Mama, ngoja mimi niende nikaangalie mpira maana muda ndio huu. Si unajua timu yangu inacheza leo.
Wewe naye wewe unataka kuniuzi saa hizi.
Mama, nini tena? Wewe baki hapa na mkamwana wako mpige story basi. Ngoja mimi nikacheki mpira.
Niambie mwanangu. Unajua Michael ametoka hapa, hajaniambia chochote. Sijajua mtu wa wapi, mtokea wapi, wa mkoa gani?
Mama, mi nimetokea mkoa wa Tanga, maeneo ya Muheza.
Yanakotokea mapenzi Tanga. Mwanamke wa Tanga ana mapenzi. Eh? Mwanamke wa Tanga ana asa akiingia jikoni, mwanamke wa Tanga. Mwanamke wa Tanga ana mapishi yale ambayo ni mazuri, hasa chai.
Mama bwana, mi naona makabila karibuni yote yako sawa tu, ila malezi tu kwa jinsi mtu alivyolelewa nyumbani kwake na familia yao, hivyo tu.
Hapana. Watu wa Tanga ni wanawake ambao waliojaliwa mapenzi, ila nakushauri ya kwao umuhimize Michael akuoe. Embo, si unaona nyumba hii eh? Unaingia ndani unajitawala, unakuwa mpana mwanangu.
Aya mama, mi sina pingamizi juu ya hilo, mi namsikiliza Michael tu, atakavyoniambia mi nitakubali, kwa sababu yeye ndio muoaji na yeye ndio mpangaji wa kila kitu.
Michael. Tanga. Tanga ndio nakukubali kwa mapenzi. Mimi ngoja nimeweka mboga jikoni, ngoja nikatizame kwanza.
Au nije nikusaidie mama?
Hapana mama, wewe mgeni, subiri uolewe, ingie ndani, ni nafasi. Ila niletee maji.
Nakuletea mama. Mama bwana.
Baby, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo Aileen? Mbona mimi sielewi?
Michael, usishtuke, kwani Mona hakufa kama wewe unavyofikiria. Mona alifeki kifo chake baada ya kuona mama mkwe wako anataka kumuua na maisha yake yapo hatarini. Hapo ndipo nilipoingia katika maisha yenu.
Michael, nililazimika kufanya hayo ili kufichua ukweli wote na ubaya wa mama mkwe wangu.
Mona, mbona mimi hukuniambia?
Michael, ni mara nyingi nilikuwa nikikwambia, lakini ulishindwa kunielewa na nilishindwa kutumia lugha ya waziwazi. Nilihofia kuwagombanisha, ndipo nikaamua nijitoe mimi mwenyewe.